Karibu sana mdau wa soka. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Ila kama bado haujasubscribe, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Leo ikiwa ni tarehe 26 ya mwezi wa kwanza mwaka wa 2022, ule mzunguko wa 13 wa michezo mbalimbali ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ulikuwa unakamilishwa, na mzunguko huo ulikuwa unakamilishwa na mchezo mmoja ambao ulikuwa ni wa Kagera Sugar dhidi ya Simba Sports Club, na mchezo huo ulikuwa ukichezwa katika uwanja wa Kaitaba katika mji wa Bukoba. Sasa mchezo huo umemalizika kwa Kagera Sugar kuibuka na ushindi wa goli 1 dhidi ya Simba Sports Club. Goli hilo limefungwa na Hamisi Kiza dakika ya 71 katika kipindi cha pili na kufanya mchezo huo kumalizika kwa Kagera Sugar kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Simba, na alama tatu zimebaki kwa Kagera Sugar na Simba kuziacha alama tatu kwa Kagera Sugar. Sasa hii imekuwa ni mara ya pili kwa Simba kupoteza michezo katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mwaka huu, na mchezo wa kwanza walipoteza dhidi ya Mbeya City na mchezo wa pili wamepoteza dhidi ya Kagera Sugar. Sasa baada ya mchezo huo wa leo kukamilisha ule mzunguko wa 13 katika michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, kama ilivyo kawaida yetu, msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara huwa unaletwa kama ilivyo kawaida, na kwa mwaka huu wa 2022 ni timu 16 tu ambazo zinashiriki katika michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Nitakusomea nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 16 na alama ambazo wako nazo na michezo ambayo wameshacheza. Nafasi ya kwanza inashikwa na Young Africans. Wao wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 35. Nafasi ya pili inashikwa na Simba Sports Club. Wao wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 25. Nafasi ya tatu inashikwa na Mbeya City. Wao wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 22. Nafasi ya nne ni Azam FC. Wao wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 21. Nafasi ya tano ni Polisi Tanzania. Wao wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 18. Nafasi ya sita ni Namungo FC. Wao wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 17. Nafasi ya saba ni Coastal Union. Wao wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 17. Nafasi ya nane ni Dodoma Jiji. Wao wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 17. Nafasi ya tisa ni Kagera Sugar. Wao wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 16. Nafasi ya 10 ni KMC FC. Wao wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 15. Nafasi ya 11 ni Geita Gold. Wao wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 14. Nafasi ya 12 ni Mbeya Kwanza. Wao wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 12. Nafasi ya 13 ni Mtibwa Sugar. Wao wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 12. Nafasi ya 14 ni Biashara United. Wao wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 11. Nafasi ya 15 ni Ruvu Shooting. Wao wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 11. Nafasi ya 16 na ya mwisho katika msimamo wa ligi kuu siku hii ya leo ni Tanzania Prisons. Wao wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 11. Na huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara siku hii ya leo ya tarehe 26 ya mwezi wa kwanza mwaka wa 2022, na tayari mzunguko wa 13 umekamilika. Sasa kwa maana hiyo, baada ya kucheza michezo yote 13, timu zote 16, Yanga ndiye anaongoza ligi mpaka sasa akiwa na alama 35 na bingwa mtetezi Simba Sports Club akiwa ana alama 25, wakiwa wanatofautiana katika alama 10 tu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mwaka huu wa 2022. Na katika timu hizi 16 ambazo tayari zimeshacheza michezo 13, Young Africans ndio timu pekee ambayo haijapoteza mchezo wowote katika michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mwaka huu wa 2022. Nini maoni yako juu ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mwaka huu? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Na hii ni Mwamba 5.